Yes, bana, uhali gani mwanamichezo? Hiki ni kikosi cha Young Africans, wachezaji 11 ambao wamebeba matumaini makubwa ya kuipeleka Young Africans hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Itakuwa timu pekee kutoka Tanzania ambayo itakuwa imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Young Africans dhidi ya JS Kabylie, mchezo ambao umebeba hatima ya Young Africans, mchezo ambao Young Africans wanahitaji ushindi wa mabao matatu pekee, wakati huo wakiomba dua Al Ahly amchalaze mechi ya mwisho mpinzani wake FAR Rabat katika dimba la Cairo International Stadium pale mjini Cairo nchini Misri. Sasa Young Africans wao watakuwa wanadili na dakika zao 90. Kumbuka hii ni michezo ambayo inapigwa at the same time. Young Africans kipenga kinapulizwa, filimbi inapulizwa, wanaanza mchezo, lakini pia Cairo Misri wanaanza rasmi game yao, kana kwamba kuepuka upangaji wa matokeo. Nini kitafanyika kwenye kikosi cha Young Africans? Pedro Goncalves anakwenda kuingia vipi? Acha nikupitishe katika uchambuzi bora na mahususi hasa ambao utaifanya Young Africans kuingia hatua ya robo fainali. Katika milingoti mitatu, kwanza kabisa Young Africans wanaye Djigui Diarra. Huyu ni golikipa ambaye aliibeba timu ya taifa ya Mali hadi hatua ya robo fainali ya michuano ya AFCON pale nchini Morocco. Je, ni wakati mwingine tena Djigui Diarra kuibeba Young Africans kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika au la? Achana na Djigui Diarra kwenye milingoti mitatu. Hakuna golikipa anaweza akamweka bench akiwa mzima ndani ya kikosi cha Young Africans ndani ya ligi kuu ya NBC kwenye timu yoyote ile. Sasa katika mfumo ambao kesho mwalimu anaotumia ni 3-5-2, walinzi watatu, washambuliaji watano na wachezaji wawili wa juu, kana kwamba atacheza na mabeki watatu, atacheza na safu ya viungo pale katikati, wachezaji watano na wawili juu, kana kwamba anahitaji balance nzuri wakati wa kuzuia na wakati wa kushambulia, kuwepo kuna idadi nzuri. Sasa mwalimu atatumia vipi wachezaji alionao kwenye kikosi chake katika huu mfumo? Walinzi watatu, Dickson Job atakuwa anacheza akivuta pembeni kuziba pengo la mlinzi wa pembeni kulia. Katikati Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca. Hawa wanamaliza ile defense line ya Young Africans katika eneo la ulinzi. Walinzi watatu NDS wanatosha kabisa. Baada ya hapo eneo la katikati sasa, ambapo mwalimu anakwenda kucheza na wachezaji watano, kana kwamba ameua furubeki mmoja, anamtumia mlinzi wa katikati Dickson Job, anatumia furubeki mmoja ambaye atakuwa ni wa kushoto, Muhammad Hussein Zimbwe Junior atapanda juu kwenda kuongezeka au kuongeza idadi ya viungo wanne ambao watakuwa juu. Pacome Zouzoua akicheza kama namba 8 ambaye anaibia Allan Okello namba 10, namba 6 Duke Oga Abuya na namba 7 Maxi Mpia Nzengeli. Umenielewa hapo? Maxi Mpia Nzengeli namba 7, namba 8 Pacome Zouzoua, namba 10 Allan Okello, namba 6 Duke Oga Abuya, huku namba 3 akicheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Anakamilisha idadi ya wachezaji watano. Hawa wachezaji watano kwa nini? Huyu mmoja Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wakati timu inakwenda kushambulia, anakwenda kuongeza idadi, anasogea juu, anavuka mstari wa katikati kwa ajili ya kupiga crosses, ambapo kwenye cross Mohamed Hussein ni mzuri zaidi, ana target na anapiga cross ambazo zinamfikia mlengwa, hasa anapopandisha timu. Lakini kwenye kuzuia sasa, nini wanakihitaji wananchi? Wakati wanazuia, wanatarajia kuwa na Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca. Wakati huo wakiwa wanakuja kushambulia sasa wapinzani, lazima Duke Oga Abuya ashuke chini, wanakuwa na wachezaji wanne. The same time Mohamed Hussein Zimbwe Junior ana trace back kurudi nyuma kuongeza idadi ya wachezaji watano eneo la mwisho. Katikati anamwacha Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na Allan Okello. Hapo tayari timu imeshafanya balance katika eneo la ulinzi. And safu ya mwisho sasa, ambayo hii ndiyo itakuwa imebeba hatima halisi ya Young Africans kulingana na nafasi watakazotengeneza, movement zitakazokuwa zina movement ambazo watazifanya, movement runs nyuma ya walinzi, position ambazo watakuwa wanakaa, nini ambacho watakifanya. Clement Mzize na Depu Aurelio Depu, kana kwamba atakuwa anacheza Depu namba 9, 11 ni Clement Mzize, kwa sababu Clement Mzize ana uwezo mkubwa wa kutunza mali, ana uwezo mkubwa wa kusumbua. Atakuwa anawalazimisha kutanua ile safu ya ulinzi ya JS Kabylie, kuwalazimisha Wavutike pembeni, wakati huo Pacome Zouzoua akiingia katikati, yupo Depo ambaye ana uwezo mkubwa pia wa kuhodi mipira. At the same time, hata Young Africans wakiamua kufanya counter attack, yes, wana Depo juu, wana Clement Mzize juu, pembeni akiamua kupita Maxi Mpia Nzengeli, pembeni akapita Mohamed Hussein Zimbwe Junior, katikati yao akacheza Allan Okello, wanakuwa tayari wana wachezaji watano mpaka sita katika eneo la mpinzani, ambapo wana balansi nzuri ya kuweza kumshambulia mpinzani vilivyo. And guys, hii itakuwa ni first 11 bora sana kwa Young Africans. Kitakachobaki ni utekelezaji wa majukumu kiwanjani kwa hawa wachezaji kuhakikisha ya kwamba yes, wanacheza, kuhakikisha tunatumia nafasi vizuri. Young Africans ili waweze kuqualify, kitu cha kwanza kwenye mchezo ni lazima kuwe na matumizi sahihi ya nafasi, matumizi sahihi ya nafasi, nafasi ambazo watazitengeneza, na ni lazima itawalazimu Pacome Zouzoua, Allan Okello watengeneze nafasi nyingi zaidi ili kusudi kuipa balance team na kuweza kuwaruhusu wapinzani kuwa na pressure katika eneo lao la mwisho. Lakini at the same time kwenye safu ya ulinzi ni lazima wawe bora zaidi dakika zote 90. Ina maana kwamba dakika 15 za kwanza wasiruhusu bao, na hata baada ya hapo hawahitaji kuruhusu bao kwenye huu mchezo, kwa sababu itawalazimu wao mahesabu kuongezeka, kana kwamba mlima utapanda, washinde kuanzia goli 4, na hapo itategemea mpinzani kule game yake itakuwa inaendelea vipi dhidi ya Al Ahly FAR Rabat, kana kwamba so unatazama kwamba Young Africans kwa mzani wa kikosi hiki, Djigui Diarra, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Allan Okello, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Clement Mzize, Dep, itakuwa ni first 11 bora sana ambayo inaweza ikaipa Young Africans mabao mawili mpaka matatu tu kwenye first half kutokana na aina ya uchezaji ambao watakuwa nao JS Kabylie. Najua dakika 15 za kwanza watapack team kana kwamba hawatahitaji kuwashambulia wananchi ili kusudi kuweza kuruhusu wao kuweza kutengeneza zile nafasi na kuweza kuwashusha pressure, lakini kuwapandisha pressure pia Young Africans, kana kwamba wakiweza kumaintain dakika 30 au 45 za kwanza pasipo kuruhusu bao, pressure itakuwa ni kubwa sana kwa wananchi ambao watakuwa wanahitaji kupush zaidi ili waone namna gani wanaweza kupata bao, kana kwamba wakati huo mpango kazi wa Pedro ni lazima dakika 15 za kwanza wananchi wakatafute bao ili kusudi kuweza kuifanya game kuwa nyepesi kadri mchezo unavyozidi kuendelea.